Katika kuelekea sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, jeshi la polisi limeeleza lilivyojipanga katika kuhakikisha wanalinda usalama wa raia na mali zao, na kusema kuwa kwa kipindi hiki hali imetulia na wananchi wasiwe na hofu, kwani jeshi hilo limejipanga kufanya doria za mara kwa mara katika mitaa mbalimbali hapa nchini. Akitoa taarifa ya hali ya uhalifu kuanzia Januari mosi mpaka Disemba 31, 2019, Kamishna wa polisi Mohamed Hassan ameeleza kuongezeka kwa matukio ya kihalifu kwa asilimia 13 kutoka matukio 2531 2018 mpaka matukio 2911 mwaka 2019.
Kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2019, jumla ya matukio makubwa ya jinai 2911 yaliripotiwa ukilinganisha na matukio 2531 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2018, hivyo kuwepo kwa ongezeko la makosa 380 sawa na asilimia 13.
Aidha, amesema kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba 2019 matukio ya udhalilishaji yalionekana kuongezeka kutoka 787 2018 hadi 826 mwaka 2019, ambapo vyanzo vya kuongezeka kwa matukio hayo ni pamoja na ukuaji wa teknolojia na matumizi ya mitandao, kutotolewa kwa adhabu stahiki na kwa muda mwafaka kwa watendaji wa makosa hayo, baadhi ya watu kushindwa kuzuia matamanio yao na kadhalika.
Kuhusiana na makosa ya udhalilishaji, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa kipindi cha mwaka 2019 Januari hadi Disemba, matukio hayo yameonekana kuongezeka, lakini hali hii inatokana na wananchi kufahamu madhara ya matukio hayo baada ya kupata elimu kwenye jambo hili kupitia askari wa shehia na ofisi ya polisi jamii, ambapo sasa wamekuwa wakiripoti matukio ya aina hiyo pale yanapojitokeza. Matukio hayo ni kubaka, kulawiti na kunajisi. Jumla ya makosa 826 yaliripotiwa ukilinganisha na makosa 786 kwenye kipindi cha mwaka 2018. Watuhumiwa 787 akiwemo mwanamke mmoja walikamatwa, ambapo majalada ya kesi hizo baadhi yake yapo mahakamani na baadhi yameshapatiwa hatia, yalipata hatia. Yapo makosa ambayo yapo kwa ofisi ya DPP na mengine yapo katika hatua ya upelelezi.
Pia ametoa taarifa kuhusu matukio ya usalama barabarani na kueleza sababu mbalimbali za matukio hayo, huku akiwatoa hofu wananchi kuhusiana na hali ya usalama katika kipindi hiki.
Kuhusiana na makosa ya usalama barabarani, kwa upande wa takwimu za ajali za barabarani, hali inaonekana kupungua kwa makosa hayo kwa kipindi tajwa ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka 2018, ambapo mwaka 2019 idadi ya ajali zilikuwa 311, ajali za vifo 142, watu waliokufa ni 163, kati yao wanawake 19, waliojeruhiwa ni 405, wanawake 94, ukilinganisha na mwaka 2018 ambapo idadi ya ajali zilikuwa 319, ajali za vifo 140, waliokufa ni 163, kati yao wanawake ni 33 na waliojeruhiwa ni 584, kati yao wanawake 108. Hivyo kutokana na takwimu hizo kuna upungufu wa ajali 8 sawa na asilimia 2. Aidha, kwa mwaka 2019 kulikuwa na upungufu wa kifo kimoja kutokana na ajali za barabarani sawa na asilimia 0.6, huku majeruhi walikuwa 179 nao wamepungua sawa na asilimia. Jeshi la Polisi Zanzibar linatoa wito kwa wananchi kutojihusisha na uhalifu na wawe na utamaduni wa kutoa taarifa kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tutaendelea kufanya operesheni doria misako ya mara kwa mara ya kushtukiza ili kupambana na aina yote ya uhalifu, hasa kwa kipindi hichi cha kuelekea kwenye sherehe za mapinduzi ya Zanzibar na kipindi kilicho mbele yetu. Kwa wito kwa wananchi wote wa Zanzibar kuhudhuria kwenye sherehe za mapinduzi kwa wingi na kuhakikishia kwamba Ulinzi umeimarishwa, amani kwa hali yoyote, kwa nguvu zote itatunzwa kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Wananchi tunawaomba kwamba waondoe hofu. Sherehe hizi zimetengenezewa ulinzi imara. Ni wito wetu kwamba wananchi washiriki sherehe hizi kama ilivyo kawaida yetu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.